Kiongozi mzuri ni yule anayerushiwa mawe na kupigwa mawe, kwa sababu akipigwa mawe atajua kesho nitapigwa mawe, wacha nifunge hapa. Na kama hatajua kama kuna njaa, kama unga umepanda bei, kama shule CBC imetukoroga, kweli ataweza kujua? Basi haya yanayofanyika yanamstrengthen Mheshimiwa William Ruto, anazidi kuwa ngangari, anazidi. Lakini bila hivyo ata relax, atajua kila kitu kiko shwari, kila kitu kinaendelea. Kwa hivyo sisi tukimwambia, tunamwambia vizuri, wewe kama baba wa taifa, hapa tengeneza. Na sisi tunataka leo, kwa sababu jiwe la msingi limewekwa hapa, kuweka historia kuwa na kiwanda cha kwanza, iwe yale maneno yaliyozungumzwa ya kwamba watu wa hapa wataweza kufaidika, iwe ni maneno ya ukweli na isiwe kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Nasema hivyo, Your Excellency, kwa sababu tulikuwa na Dongo Kundu bypass na mashamba ya watu wetu yaliweza kuchukuliwa kwa mradi huo, na sisi wakaazi tukakubali, kwa sababu tunataka miradi, ndiposa uchumi utapanuka na nchi itaboreka. Basi hatukuweza kupata zile ajira. Hata yule human resource aliletwa hapa, he was from another county very far from Mombasa County, na yeye ndo alikuwa human resource manager. Hivyo basi zile kazi na ajira na watu wa Dongo Kundu, Mwangala, Shika Adabu, Likoni kwa jumla walioathirika wako hapa. Kama nasema urongo, watasimama na waniambie mama unadanganya. Nilikuwa nikiteta sana, ikafika kipindi Mchina ananiambia mimi siwezi kumdictate, yeye ndio amepatia contractor kandarasi na yeye ndio atajua yule atafanya kazi. Your Excellency, tunajua wewe msemo wako ilikuwa ni kusema na kutenda. Tunataka hizi ajira zifaidishe kwanza wakaazi wa Likoni constituency, pili Mombasa County, tatu jirani yetu Kwale County, manako tuko jirani. Tuwe na hiyo circle ya kuenda, ikiwa basi tumekosa wale ambao wana hiyo professional ambayo inahitajika, then we can borrow from another county because this is a Kenya project pia iko Kenya, hatuwezi kufukuza Wakenya wengine, lakini kwanza sisi tushibe, Your Excellency. Tukishashiba na majirani na nyinyi njooni pia tuwakaribishe. Hiyo ndiyo mambo inayosemwa hapa. Mwenzetu kutoka Tanzania ametuambia jamani, sisi tusiwe waoga kuwakaribisha Watanzania ama kwenda kule. Unajua hapa Kenya juzi na jana Wapemba wamepewa uraia, kweli si kweli? Tunavyowaenzi tumewapatia uraia, mkiishi hapa Kenya, wale waliokuja zama za kale waweze kupata zile service ama huduma, waweze kupata huduma. Pia wale wa Makonde tuliweza kuwapatia hati ya kwamba wao ni Wakenya. Kwa hivyo sisi ni waungwana sana, tunawapenda sana. Mheshimiwa Rais, Bwana, najua umesema sana, sijui ulikuwa ni chapa mtu wangu ama ni siasa tu, lakini nikwambie kiongozi mzuri ni yule anayerushiwa mawe na kupigwa mawe, kwa sababu akipigwa mawe atajua kesho nitapigwa mawe, wacha nifunge hapa. Na kama hatajua kama kuna njaa, kama unga umepanda bei, kama shule CBC imetukoroga, kweli ataweza kujua? Basi haya yanayofanyika yanamstrengthen Mheshimiwa William Ruto, anazidi kuwa ngangari, anazidi. Lakini bila hivyo ata relax, atajua kila kitu kiko shwari, kila kitu kinaendelea. Kwa hivyo sisi tukimwambia, tunamwambia vizuri, wewe kama baba wa taifa, hapa tengeneza, hapa tengeneza, hapa tengeneza. Na baada ya hapo, unajua hii malumbano ya kisiasa huwa tunalumbana, lakini kuna pale unataka kuniambia hawapigiani simu wakazungumza? Wewe Faisal, unaona hapa Faisal, hata saizi, hata jana wamezungumza wakazungumza 1 2 3 1 2 3, lakini sisi huku chini hatuelewi kitu. Tunaomba, we are requesting, we are really calling for peace. The gospel of peace should be our gospel. Sisi kama Wakenya, na kukaribisha Mheshimiwa Rais na naibu wako na viongozi wako. Watu wa Likoni ni watu ambao wana heshima. Umeona wamekukaribisha vizuri, lakini heshima yetu tupewe kilicho chetu, cha Kaisari apewe Kaisari na cha Mungu pia kipewe Mungu. Tukishapata hivyo hatuna shida. We are going to give you unwavering support kama watu wetu watashiba. Contractors wakifanyika, tuko na watu wako na makampuni. Tukitaka mainjinia, tuko na mainjinia. Skills zote ziko Likoni constituency and Mombasa at large. Mheshimiwa Rais, najua katika special economic zone huyu ni investor wa kwanza, but there are more to come. Issue hapa, na nilizungumza na waziri na nimeona waziri anafuatilia.
Kuna a lot of grievances ya watu wetu wale ambao wameathirika na uno mradi, na si kuathirika, wale ambao watapatiwa ardhi mbadala. Manake kuathirika ni kwamba labda umepata maradhi, umepata mambo mabaya, ndio kuathirika. Lakini wale ambao pengine wameondolewa na kupatiwa ardhi mbadala. Kuna mtu familia ako na watoto kama 7 ama 10, ama ana mabibi watatu, lakini anapatiwa hiyo ardhi moja. Sasa ile ardhi moja ataigawanya kwa watoto, ataganyia bibi wa pili, ataganyia bibi wa tatu, ama atakaa vipi? Kwa hivyo mimi najua Your Excellency wewe una huruma, na kwa sababu ya huruma tuweze kureview, tuone ya kwamba wale ambao hata ardhi zao zilizochukuliwa ni kubwa na wana familia kubwa, how are we going to accommodate them? Hiyo ni kwanza. Kuna majina mengine ya watu pia yamekorogeka korogeka. Unaona mmoja ameandikiwa, hajaandikwa ile nyumba yake iliyokuwa, ama ameandikiwa miti, hajaandikiwa ardhi. Hilo pia ni jambo ambalo tunaomba liweze kurekebishwa. Kina mama wajane ambao waume zao wamefariki, tumepata hizo cases. I've been following those grievances, Your Excellency. Yesterday nilishinda hapa na wale relevant sectors kutoka kwa serikali kuangalia zile grievances. We are positive, we need the project, we are supporting the project, lakini nakuomba utuangalie watu wetu kwa jicho la huruma, kwa jicho la amani, kwa sababu wanaenda kuanza maisha tena, na pale wanapokwenda kuanza maisha, je, maisha haya watayaanza kwa njia gani? Hilo ndio swali na ndio kibwagizo changu, Your Excellency. Pili, Your Excellency, hapa kwa sababu ndio itakuwa Ulaya ya pili, kila viwanda vitakuwa hapa. Security is paramount. Security, security, security. Polisi wetu wanasema hawana magari. DCC, the chairman of security, kila wakati ananiambia, mheshimiwa, utuombee magari, utuombee magari. Human resource ni wachache, polisi ni wachache. Na unajua sisi madawa ya kulevya, mimi nimelia, nimesema kila kitu, madawa ya kulevya, madawa ya kulevya, Your Excellency. Watoto wetu wanageuka mazombi, watoto wetu wanashindwa kuzaa watoto, mabinti zetu pia sijui in future tutawauza kina nani, manake nguvu hakuna. Utampa mke nguvu anazo, nguvu zote zishamalizika na unga. Kwa hivyo Your Excellency, if you are projecting the future generation, the issue of drugs should not just be a discussion. Vile kila saa tunazungumza tunasema, but bado kwa nini unga unauzwa? Kuna wale pia wanajitia, wanajiingiza kwenye siasa, wanajiingiza wakuwe kwa serikali, lakini hao tunawajua. Wao wako na vichuzi, wao wako na watu wamewapanga na utajiri wao. Na sisi tunataka leo, kwa sababu jiwe la msingi limewekwa hapa, kuweka historia kuwa na kiwanda cha kwanza, iwe yale maneno yaliyozungumzwa ya kwamba watu wa hapa wataweza kufaidika, iwe ni maneno ya ukweli na isiwe kupakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Nasema hivyo Your Excellency kwa sababu tulikuwa na Dongo Kundu bypass na mashamba ya watu wetu yaliweza kuchukuliwa kwa mradi huo, na sisi wakaazi tukakubali, kwa sababu tunataka miradi, ndiposa uchumi utapanuka na nchi itaboreka. Basi hatukuweza kupata zile ajira. Hata yule human resource aliletwa hapa, he was from another county, very far from Mombasa County, na yeye ndo alikuwa human resource manager. Hivyo basi zile kazi na ajira na watu wa Dongo Kundu, Mwangala, Shikadabu, Likoni kwa jumla walioathirika wako hapa. Kama nasema urongo, watasimama na waniambie mama unadanganya. Nilikuwa nikiteta sana, ikafika kipindi Mchina ananiambia mimi siwezi kumdictate, yeye ndio amepatia contractor kandarasi na yeye ndio atajua yule atafanya kazi. Your Excellency, tunajua wewe msemo wako ilikuwa ni kusema na kutenda. Tunataka hizi ajira zifaidishe kwanza wakaazi wa Likoni constituency, pili Mombasa County, tatu jirani yetu Kwale County, manako tuko jirani. Tuwe na hiyo circle ya kuenda, ikiwa basi tumekosa wale ambao wana hiyo professional ambayo inahitajika, then we can borrow from another county because this is a Kenya project pia iko Kenya, hatuwezi kufukuza Wakenya wengine, lakini kwanza sisi tushibe, Your Excellency. Tukishashiba na majirani na nyinyi njooni pia tuwakaribishe. Hiyo ndiyo mambo inayosemwa hapa. Mwenzetu kutoka Tanzania ametuambia jamani, sisi tusiwe waoga kuwakaribisha Watanzania ama kwenda kule. Unajua hapa Kenya juzi na jana Wapemba wamepewa uraia, kweli si kweli? Tunavyowaenzi tumewapatia uraia, mkiishi hapa Kenya, wale waliokuja zama za kale waweze kupata zile service ama huduma, waweze kupata huduma. Pia wale wa Makonde tuliweza kuwapatia hati ya kwamba wao ni Wakenya. Kwa hivyo sisi ni waungwana sana, tunawapenda sana. Mheshimiwa Rais, najua umesema sana, sijui ulikuwa ni chapa mtu wangu ama ni siasa tu, lakini nikwambie.